Sasa ungesubiri mimi nitoke kwanza ndio uje uingia.
Asubiri nini? Kwa mimi nijalishia. Hebu naika vizuri nitakupiga na mfagio.
Neema, mbona umesimama?
Saidi, kuna kitu nataka nikwambie.
Usije ukaniambia ndo umemiss tena, maana mwenzako yani akili yangu yote nimeelekezea kwenye mtihani unaokuja.
Sio kumisi. Saidi, mama kashajua mimi nina mimba.
Unasemaje? Blaza kunisamee blaza. Hapana Neema, tutoe tu kwa sababu mimi kaka hatonielewa.
Hapana, kwa kweli Saidi, mimi siwezi kutoa mimba.
Maki amekuwa mara nyingi akinisisitiza nisome nisifanye ujinga.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Neema, nisikilize. Mimi na rafiki yangu anafanya kazi hospitalini. Nitaenda kuongea naye na atatoa huo ujauzito na utakuwa salama.
Kweli Saidi, una uhakika siwezi kupata tatizo lolote?
Ndiyo, niamini mimi utakuwa salama, sawa?
Basi sawa.
Mimi naomba niende nikaongee naye afu nitakujulisha kinaendelea nini, sawa?
Basi sawa.
Samaki mkunja angali mbichi, kuku kwetu wabichi na bado hawakunjiki. Familia yetu majanga, kaka Chris Malinda kashapata.
We Shida.
Eh?
Vipi?
Poa.
Umetoka wapi?
Amna, nimetoka hapo tu kidogo.
Haya. Na hapa mbona simu yangu sioni?
Simu yako?
Eh.
Ah, mi sijui.
Hujui nini? Na hapa tuko watu wawili tu. Mimi nimeenda msalani mara moja, nimerudi naona simu yangu sioni.
Sielewi kuhusu simu yako. Ah, mi sijui.
Shida, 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 shida. Naomba simu yangu.
Mi sielewi.
Uelewi nini?
Kuhusu ya simu yako.
Shida, hemu acha habari za kijinga. Naomba simu yangu.
Mimi sijachukua ya simu yako.
Shida, shida, naomba simu yangu.
Ah, mi simu nilichukua mara moja, nilikuwa nataka kwenda kutoa picha na mwanangu kinywele za kumbukumbu.
Sasa picha kwenye simu yangu?
Ah, ningemjirushia.
Eh? Shida, hii dunia utakuja kuaibika. Haya, nenda.
Ah, sawa.
We Sabofu. Emchwa. Umeoga leo? Ndio bado nimeoga. Asa kama una jamii kusaidia, je, nimekuita kutume sio nieleze matatizo yako, tumeelewana. Chukua mfuko nenda kanunue maziwa. Afu jana umenikera, umerudi bila maziwa, sasa tujajua maziwa baada yake nini?
Wewe nini unanikia miguu yako? Hebu toka huko.
Sasa si bahati mbaya.
Bahati mbaya nini?
Nenda kalete maziwa bibi.
Na usirudi bila maziwa.
Nayo maziwa uende pale ukanunua kwa kumba mwiko, sio wako kanunua sehemu nyingine.
Mnajua kutuba tu kutoa hela toi. Ngoja muone kama mtakunywa shezi nyie.
Sasa maziwa yote dada unakunywa peke yako.
Yaani sijui ukoje huyu.
Samaki mkunja angali mbichi, kuku kwetu wabichi na bado hawakunjiki.
Vipi, mbona unakula peke yako? Nipi?
Sema nakuwa unazingua wewe.
Kwa sababu hela unatoa wewe ndio ulipokea au?
Wewe ukipewa kitu kidogo unabuya buya.
Inayokupa ndio ya mwisho, ndio ya ngama.
Usinipokee, usinipokee kwa sababu wewe mtu wenu unipokea au?
Hii ndio ya mwisho nakupa taarifa kabisa. Tia ukucha hapo.
Wewe dogo vipi?
Kama unakuja njoo, kama unatembea tembea.
Wewe unataka nini?
Shikamoni.
Shikamoo, shikamoo nasikiaga kwa madingi hapo. Sasa wewe nani hapa dingi yako?
Samahani, mimi na biashara.
Biashara gani hiyo?
Wewe dogo na masiala nini? Wewe biashara gani unaweza kufanya na sisi? Dogo natuzingua nini wewe?
Kweli nina biashara. Iya.
Oya dogo, unaona mchezo wa kucheza kibaba na mama au vipi?
Hapana, hii hapa ni ya kweli. Kama unabisha onja usikie.
Wewe kama unanizingua hata kufanya kitu kibaya, utakuja kunisahau. Lete mazingira. Oya Shido.
Vipi? Minuso.
Mnuso mwanangu. Acha mapepe basi vipi?
Ah, kwa hiyo mbona unanusa peke yako? Na mimi nataka nionje.
Hii biashara ya watu mwanangu. Wadogo nataka shilingi ngapi?
Mimi hapo 100,000 tu inanitosha.
Ah, 100,000, 100,000 na wewe mwenyewe.
Wasikia dogo, mambo asiwe mengi. Unajua vipi? Mimi nakupa 50, 500 utembee. Wewe unasemaje?
Basi sawa, kwa sababu ni muda wa shule, nipatie hata hiyo inanitosha.
Poa vipi wewe?
Kwani usichungulie?
Wadogo sogea hapa macho macho.
Msukule wa bibi jamaa janga.
Dada fanya kwanza. Dada pisha mimi niingie bwana. Ah.
Wasemaje?
Pisha
Jamani! Sasa siku nini kuniangusha? Ala. Kodi
Wewe hujaambiwa kama mimi nipo ndani huku?
Kwani shida zangu wewe bana, naye mkaa vizuri huko.
Sasa si ungesema mimi nitoke nje ndio wewe uje hapa.
Toka nje mwenyewe tu mwenyewe nijalishie huko.
Ah, basi kaa vizuri basi tumie wote.
Kaa vizuri na wewe. Ah.
Sasa si ungesubiri mimi nitoke kwanza ndio uje uingie.
Asubiri nani? Kwa mimi nijalishia. Hebu naika vizuri nitakupiga na mfagio.
Sogea huko muone.
Afu unanichezea. Kwa hiyo mimi nijalishie pa.
Sasa si ungesubiri nitoke na ndio uingie.
Asubiri nani? Wewe unawazimu mimi ndo nijalishie kule au?
Msogea huko muone.
Sogea afu nitakupiga na mfagio Chris. Usinizoe.
Ilijiba ndo linanuka hatari.
La kwako je?
Wewe uone.
Unaona mwenyewe. Hebu kwanza toka nje.
Nitoke nimemaliza kunya.
Sasa unasubiria nini muda wote kumaliza? Ah.
Ah, wewe vipi hapo? Ah, nipe gongo hilo. Ah.
Ndito, ndicha nyanya yangu. Wote lipaona.
Jamani, mie tumbo inaniuma sana, nenda nikatafutie dawa. Ah.
Yaani ni mbinafsi.
Nakwambia tumbo inaniuma, naniambia mimi kaja mtu mzima, kwani sijui kibado na haja au?
Dada,
We nini?
Mi najua kinachowasumbua.
Nini?
Pale dada aliponituma maziwa ya ng'ombe niliyakosa, kwao nikabidi niende pale kwa mama Kichogo pale nyuma nikakamua maziwa ya mbwa koko.
Aya. Jamani nataka kufa kwa ajili ya tomato. Nimemwibia tomato, mimi naweza nikichama yangu kumbe tomato. Aya. Wamenikosa. Aya.
Kule kule.
Jamani, Wamasai sio wa kuwachezea, nataka nitoe roho ya Rabi Mwenyezi Mungu.
Asemaje?
Nini? Hivi unamsikia huyu?
Eh, asemaje?
Anasema eti hajaleta yale maziwa tuliomtuma, kaleta maziwa mbwa koko.
Mbwa koko?
Asemaje kwani?
Hivi unatuchukuliaje sisi?
Hajatuletea maziwa tuliomtuma, katuletea maziwa mbwa koko.
Unatuchukuliaje?
Ziba kama wakoje kitandani, ngoja kuwazibu.
Wamasai wataniua, kia Mungu tena, ole bila mimi sirudi tena. Mungu nakuomba nisaidie, mimi sirudi tena.
Yaani Chris, yaani sasa hivi mtaani kumekuwa pagumu kama nini yani. Yaani ukizunguka huku hamna kitu, ukizunguka huku hamna kitu. Yaani hadi nachoka yani.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, hakuna pesa. Sio tunapa huko katiba hata mkorogo wenyewe sasa hivi situmii yani.
Yaani wewe bwambo yako bwana eh. Yaani muda wote bado upo na mabwana mtaani tu.
Sasa nitafanyaje rafiki yangu?
Yaani mimi mwenzako sasa hivi sihangaiki na mabwana wa mtaani. Kwanza siku mbili hizi nina mpango wa kwenda zangu Dubai huko kutafuta mabwana huko wa Dubai huko.
Eti Dubai. Haya, mimi nakuombea dua. Mimi mwenyewe muda si mrefu nitaenda Zanzibar nakwambia. Maana kule mtu ukitaka tope na hela yako, ukitaka raha na hela yako.
Yaani una akili, sijui nikafikiri sijui nataka kwenda nchi gani, sijui naenda kwenda Zanzibar. Ila zingine ndo zile zile za Tanzania. Ukipewa 10,000 unaenda kuja huku, si ndo ile ile 10,000.
Haya.
So vipi, sema una bei gani?
Au vipi?
Eh.
Kweli? Kama chambombea kubuza kama parangi kote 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 napita au vipi? Kibonge pale jinsi gani?
Wewe nyosha maelezo, si ndo kazi yetu hiyo.
Au vipi ninyoshe maelezo? Hapo mimi namaliza kama mtoto wa Kisabi, hapo haina kesi. Kuna 50,000, kuna 50,000 maisha gani?
Haina shobo, haina dole, haina hiyo, haina kumfagilia, haina
Ya au vipi?
Haina mfagio.
ufagio. Unaogopa mbwai.
Kizazi cha bibi.
Haina ufagio.
Mchongo wetu au vipi kama baridi? Baridi hapo wenyewe.
Jamani, jamani. Nini lakini tuanza kuvunjana mikono sasa hivi tuanze kupeana ulemavu. Kwa ukubwani hapa haijaishajiozea. Isi bahati jamani, nenda dukani kununua unga nafika hapo dada niangushia unga jamani. Si unga jamani. Ah, nilikuwa naenda dukani kununua unga ni sasa hivi siendi tena, nachukua unga naenda kuongezea. Hichi kila changu naenda kununua kitu kingine.
Oa, mdogo wangu, zile kata zako unapozichukuaga zile zina lecture.
Samaliza.
Oa mdogo wetu, zile karata unapo
Vipi?
Vipi?
Oa.
Oa vipi?
Wewe vipi mbona mapepe?
Hii Chris, chungulia uone.
Mapoli unaleta vipi mboga ya masela?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ongea mdogo wako.
Sema nini ujue mwanangu? Ule mtoto ujue kazingua ujue. Nampa hela yeye atuletee mizigo, atuletea mizigo famba mwanangu, atona sio anyasa.
Mtoto wa bichi gani huyo?
Sema mtoto wa bondeni kule mbo iangalie ndumu kwa.
Kwani kaleta miayusha au?
Ah.
Mtoto jaujau sasa hivi mtoto bangi.
Sema mtoto noma ule mwanangu.
Lakini baadaye tumfuate. Kwa nini anatuletea miayusho?
Ah. Sasa mtoto afu oa mtoto mdogo tu atoka bondeni kule mwanangu anaweza sasa yule rafiki yangu yule kwa watu sio anyasa.
Wakani mtoto wa bichi gani huyo? Bondeni mbovu.
Na wewe mpotoe kwanza sasa tuone huo mzigo.
Mzigo huu hapa. Mzigo huu hapa. Mzigo
Nikupe kitu mwenyewe uone. Oa mwanangu, mchezeshe ule mzigo mpe kidogo.
Ah, naunusa.
Mzigo wenyewe huo.
Hapo mwenyewe uone.
Ah, wewe utajionea mwenyewe hapa.
Aya.
Mimi sichambi.
Mwenyewe uone.
Si ndio maana nimetulia kimya.
Mpe uanzishe.
Oh, mzigo mimi nawaambia uhakika.
Uhakika kweli sana nataka tuone, so uhakika afu ile watu
Mzigo huu hapa.
Ndio.
hatujaona, wewe mpotoe kwanza sasa tuone huo mzigo.
Mzigo huu hapa. Mzigo huu hapa. Mzigo wenyewe.
Kweli mtoto kataweza, maana mtoto japo.
Ah. Sio mzigo wenu mnautumia au haueleweki eleweki.
Msipige makelele. Oa.
Mimi naambia mali ninayo.
Ndio msipige makelele sasa ile mpe mwenyewe kwanza aonje.
Kuwa mpole sasa, kwani shida nini?
Baridi.
Mzigo unakata.
Watoto wanazingua, anaita dharau, mnawapa ile mchongo wa hela hapo anaita mapepe.
Sikia kwanza, hebu kwanza hii boost kwanza onyeshe kwanza. Toa tu.
Aya.
Yes.
Vipi testa?
Unaona vipi?
Ah.
Hapo unasemaje?
Hapa najiona kama niko Dubai wanangu.
Oh testa au vipi?
Aya.
Basi mdogo wako mkatuza ile mchongo wa mindumu ndio ile namna gani? Si unajua miperfume kibao ndio na sio akuja au vipi? Basi sekunde mbili tatu.
Manake mtoto mshamba yule, anachokifanya yeye mwanangu, ule unga ule anachukua unga sembe anachanganya na dona, afu ile makapi mengi kimadoda, au semaje?
Afu tumwaminishe blaza yake. Kama senyewe yani vitu tunavyo. Oa, vitu senyewe tunavyo. Asete dharau mdogo wako.
Ah, mimi sichambi.
Kabisa. Mimi nitamuelekeza yule pale maisha ya ukweli.
Wabwana washanuna ni dharau asile.
Bwana amenuna hataki sahau maisha ya ukweli.
Dharau asilete.
Hata mchongo wa fezea.
Sasa kumbe vipi?
Ah.
Ya kabisa nitamuelekeza.
Mwelekeze mdogo wako, hauna amepagaa huko akipita huko mama ataita mma.
Ya.
Tuchambi sana nini?
Kitu chenyewe kiona sema
Tutasikiliza mtoto anachokifanya yeye, kakaka akileta mzigo anakichekecha.
Ndo namwambia blaza yake mimi namwambia kabisa.
Ana mix na unga kawaida, unga dona anatia umo umo. Yaani mtoto mshamba.
Blaza yake mimi ndo namwambia, mwambie mdogo wako.
Mimi niliwaambia msimwambie, msimlete huku yule mshamba tu.
Blaza yake huyo hapo kamleta blaza yake. Blaza yake huyo hapo, sema wewe mwelekeze mdogo wako mtakaota mkanyage maskani.
sema hapa yenyewe apite hapo juu hapo.
Kabisa
Simuona kazi.
Ya
Hapa.
Mtu kidogo tu yeye mwenyewe kasema ujue.
uhakika.
Yaani yule mtoto anachokifanya yeye anachukua huo unga, anachukua unga wa sembe wa dona, anachanganya afu ile kama wenyewe tutaona maajabu yake.
Oa. Hebu piga kwanza hiyo.
Kweli wenyewe.
Hiyo yenyewe baba.
Oh.
Huo mzigo wenyewe baba.
Ah, kama wenyewe tutauona.
Wenyewe.
Mwelekeze mdogo wako mtakaota mkanyage maskani.
Mwambie sasa.
Mwambie. Umeelewa? Umeona sasa kitu hicho?
Vipi jamani, mbona kama
Kitu ujue hicho. Hicho kitu ujue hicho.
Wewe. Ah baba.
Umekiona hicho akafika huyo geto huyo.
Unga mbichi, Oa baba.
Geto kafika huyo. Oa baba.
Sio kwa za damu. Wapi wewe?
Tembea tena.
Moja. Oa. Kama unavyojua wewe baba. Oa.
Wameniua, Mungu ameniharibia kila